Umeshafika. Mungu hana bosi, Mungu hana bingwa. Saa yako tu, na wewe mwenyewe ndo unayejijua, unayopitia unayajua, lakini kama unaona kuna msaada unajua wewe. Naomba watu tupite mbele haraka haraka. Basi niseme ninakuomba. Kuna wengine wako kwenye nyumba kule nyuma, wewe mwenyewe unajua, na kungoja wewe uliyesimama unatathmini kwenye kiti. Hebu tupite hapa tuombe kwa pamoja. Injili hizi tunahubiri wakati mwingine shetani anapenda kutoa visasi. Hebu pita mbele, sogea, sogea, sogea. Sio vizuri kwenye madhabahu ya Bwana mnajadiliana, sio vizuri kwenye madhabahu ya Bwana mnajadiliana, sio vizuri, sio vizuri. Natamani kila mtu apige hatua, natamani kuta ungekuwa umeshafika, ningekuwa siongei tena habari ya kusogea. Kuna roho ya Bwana Yesu zinavuta watu, zinafanya mtu atathmini sana, ajiulize sana. Haleluya! Neema iko ndani ya siku hizi, na leo ni siku ya pili. Neema iko, neema iko kubwa, na Mungu amenipa neema, amenipa zawadi kwa ajili ya watoto, amenipa zawadi kwa ajili ya watoto wake. Wewe unataka kuokoka, umeelewa neno hili bila aibu. Mimi nilikuwa na masera, lakini sikuangalia masera. Nilikuwa na wahuni wenzangu, sikuangalia. Saa ya kuokoka nilichomoka. Wewe unataka kuokoka, unataka kumkabidhi Bwana maisha yako, awe Bwana na Mwokozi. Ni kweli kuna watu wagonjwa nitawaombea hapa, lakini nataka nianze na mtu anasema Yesu ni Bwana. Nyosha mkono wako na upite mbele. Nyosha mkono wako na upite mbele. Unataka kuokoka, unataka kurudi kwa Bwana, inua mkono wako na upite mbele. Inua mkono wako na upite mbele. Inua mkono wako na upite mbele mahali ulipo. Unataka kuokoka jioni ya leo, unataka kumkimbilia Bwana, inua mkono wako na upite mbele. Inua mkono wako na upite mbele. Inua mkono wako na upite mbele. Usiogope. Inua mkono wako na upite mbele. Shetani amepindisha njia zako kiwango cha kutosha. Shetani ameharibu njia zako kiwango cha kutosha. Unataka kuokoka jioni ya leo, inua mkono wako na upite mbele, na wala usiogope. Kwa mwingine unataka kuungana na huyu, wala usiogope, usiogope. Usiangalie mtu, usiangalie mtu. Kwani ni nini cha kutufurahisha? Ni nini kizuri? Ni nini kizuri chini ya jua? Nini cha maana chini ya jua? Inua mkono wako na upite mbele, ninakusubiri wewe. Na Paulo alimsubiri sana liwali, lakini ndani ya liwali kulikuwa na roho inamzuia, inamwekea uzito, inasema nitaokoka kesho, na kesho unaendelea kuwa na mateso na magumu ndani ya liwali. Liwali akasema nimechoka, pamoja na elimu yangu, pamoja na heshima, watu wanaiona heshima kwa nje, lakini ndani nateseka, ndani nahangaika. Liwali akamkimbilia Yesu. Na wewe uwe kijana, nafasi iko. Mbona na sisi ni vijana, lakini leo Bwana ametuokoa. Mimi nimepita katika mengi, katika mengi. Mungu amebadilisha. Mama, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Mungu alikukusudia katika siku ya leo. Mungu alikukusudia wewe. Niko vya masa. Sema Bwana Yesu,